Wapiganaji wa Kihuthi nchini Yemen wameonya Marekani na Israel kutorejea vitani dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, wakisema kwamba vita vya safari hii vitakavyoanzishwa tena dhidi ya Iran vitapiga kila mtu. Kundi hilo la wapiganaji wa Kihuthi nchini Yemen limeonya kwamba mashambulizi yoyote mapya ya Marekani na Israel dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ama katika eneo hilo la Mashariki ya Kati yataingiza eneo hilo katika mzozo ambao moto wake utamkumba kila mtu, huku kukiwa na hofu ya kuongezeka zaidi katika eneo la Mashariki ya Kati. Wapiganaji wa Kihuthi wameapa kwamba safari hii watakuwa tayari kufanya mapambano makali zaidi, tofauti na kipindi cha vita vya siku 40 ambavyo Marekani na Israel ziliamua kuishambulia Iran. Wapiganaji wa Kihuthi wamesema watafanya mashambulizi makubwa ndani ya Israel na maeneo mengi yote ambayo Marekani ina manufaa nayo. Marekani ambayo imeanzisha mashambulizi dhidi ya Iran kwa kushirikiana na Israel ilimuua kiongozi mkuu wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran Ayatollah Ali Khamenei, jambo ambalo wapiganaji wa Kihuthi nchini Yemen ambao wanadaiwa kwamba wanafadhiliwa na Iran, lakini pia wapiganaji wengine kutoka Lebanon, wapiganaji wa Hizbullah ambao hadi sasa bado wako vitani na Israel, walikuja kutoa majibu makali dhidi ya mashambulizi hayo, na kwamba wakati huu wapiganaji wa Kihuthi wanasema sasa wapo tayari na wamejipanga vilivyo kwa ajili ya mapambano zaidi. Vita vya siku 40 vimetupa somo kubwa na sasa tuko tayari kufanya mapambano makali zaidi, taarifa ya wapiganaji wa Kihuthi inaeleza. Wapiganaji hao wa Kihuthi huko Yemen wamesema wataufunga mlango wa Bab el-Mandeb na kwamba hakuna ruhusa ya kupita kwa mlango huo ikiwa baadhi ya mataifa ya Kiarabu yataamua kuunga mkono Marekani na Israel. Moja kati ya taifa ambalo linatajwa kwa kiasi kikubwa kwamba limetengeneza mahusiano na Israel ni Umoja wa Falme za Kiarabu. Umoja wa Falme za Kiarabu unatajwa kwamba kwa sasa una mahusiano fulani na nchi ya Marekani. Kwa namna moja ama nyingine, UAE litakuwa taifa pekee litakalopata mashambulizi mengi kutoka kwa wapiganaji wa Kihuthi wa Yemen, lakini pia na mashambulizi makali kutoka kwa Iran, kwani tayari Iran imeshatoa onyo kali dhidi ya Umoja wa Falme za Kiarabu. Na hii ni kulingana na shirika la habari la Saba. Kuendelea kwa uchokozi dhidi ya Iran kutaingiza eneo na ulimwengu katika vita ambavyo kila mtu anapata madhara, walisema viongozi wa Kihuthi nchini Yemen. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini ni kusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika usisahau kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyajue mengi yanayojiri katika ulimwengu kupitia The World News.